Basi hakuna shida. Utatoa tu hiyo hiyo rambirambi yako ambayo ulikopo umeshaiandaa, utakuwa hamna hata shida hata.
Kwa nini baba?
Yuko kijana mmoja inaitwa Leisat. Imemnyang'anya mama yangu ile mali yangu ambayo ni barafu ya moyo wangu. Imechukua, imetorosha.
Utasema unaenda sasa hapo, utanipa shilingi 10,000 dada yangu. Hapo nitakuwa nimekusaidia.
Da kaka se, 10,000 ni bado ni hela kubwa eti. Kwa hiyo hela ni mkaribu tu vile.
Kwanza nasikia nakutafuta sana. Kwanza mtu mwenyewe ni mzee kama vile. Ujana wake alikopo wapi mpaka uzee wote ndo aje kuchukua watoto wadogo? Wewe si ni mjukuu wake kabisa.
Kwa nini?
Si nilikwambia sikutaki, mimi sikutaki.
Sikiliza ati Elisa, imekuja leo kuzungumza kwa mara ya mwisho.
Yaani ile pesa ulionipa nimewachia na nimetoa na pesa nyingine ambayo nilikopo nayo nikawapa. Wakaniachia mimi tu, wamemzuilia yule mke wako huko. Mimi sijui hata inakuwaje yani.
Inabidi sasa tutamngojea mpaka arudi, then tuendelee na ile kesi yako.
Mimi ni mwandishi wa habari wa serikali. Dada, wewe unapenda kuolewa? Ndio. Nataka kuolewa lakini ni kwa mtu ambaye nampenda.
Etarok ntabaitie enkop inyi nipuopuo abaiki amu anje dii itabawua Enkai. Peewuowuo doo pookin nitarasakiki yiok pookin.
Nije hapa kumtafuta. Mimi mara nyingi nakuwa siwepo mazingira haya hapa. Kwa mara nyingi wanakuwepo, inawezekana amekuja, mimi nilikuwa labda kwenye biashara zangu zingine. Yule tajiri wa ng'ombe yule Laiza. Wiki hii alionekana mazingira haya.
Kwa kweli madam, wiki hii sijamuona kabisa yani. Wiki hii hajaonekana kabisa.
Basi sawa, unaweza ukaenda. Haya. Sasa dada, si unaona huyu hapa amesema hayupo. Kwa hiyo kumbe nilikuwa nipo sahihi.
Hello. Yule mzee yuko hapa anafanya party.
Baba Bite Masaki, wapi Nuru Lusaka, Yusufu Mpale, Isiaka Mlawa, Kibabu Idi, watoto wa Green Sekondari.
Beti, mama,
Akipenda tutaonana Beti, twende salama Beti, unikumbuke mama, Mungu akipenda tutaonana Beti.
Beti, Beti, oh, Beti.
Simu inaita, simu inaita. Mnatusumbua, tuko kwenye masamsi na joki. Oya, ni aje?
Halo. Nani napokea simu ya mtoto wangu?
Ah, baba shikamoo.
Shie.
Mimi ni rafiki yake.
Kama napiga simu inapokea mtu mwingine, hebu ipe mtoto wangu niongee naye.
Wewe, Jose. Baba. Babako, simu ya babako.
Babangu? Kata simu. Kata. Kata nitampigia baadaye. Babangu. Kata. Kata simu.
Tabara salamu. Shie.
Kuna jamaa aliingilia kati ndo akafanya penzi letu kuvunjika na mwanao. Kuanzia hapo alipomaliza shule mimi na yeye hatukuonana tena. Alikuwa anatembea na jamaa mwingine.
Jamaa gani huyo?
Kuna jamaa alikuwa anatembea naye na nikaiba namba pasipo yeye kujua. Katika kuchunguza nikaona chatting zao.
Anaitwa nani?
Huyo ndo Mr. Makala.
Oh, huyo ndo Makala. Makala. What the fucking Makala? Kijana, kwambia kitu. Wewe sasa hivi nenda.